Habari mpenzi mtazamaji, kwa majina naitwa Kazikazi. Leo tuko kwenye siku ambayo tunaadhimisha kwamba siku ya Kiswahili duniani, na leo nimekutana na brother hapa, amependeza sana, amepiga t-shirt moja noma, yani ya Kiswahili ambayo ina mikato mikato mingi sana, ambayo maneno yote ambayo yamehit na yamejulikana duniani. I don't know my brother, tuzungumze lugha gani, Kiswahili au tuzungumze Kiingereza? Be free.
Yeah, my name is Joseph. I'm from the Embassy of Tanzania in Pretoria here.
Okay.
Yeah, so we are celebrating Swahili Day here at Safari in Pretoria. It's a very good day and we are enjoying. We learn a lot of things and we are exchanging languages and people are learning Swahili. It's just so exciting.
Eish, my man, he finished everything. So can you just give me some couple of greetings of Swahili?
Hey, mambo vipi?
Poa poa, uko vizuri?
Uko vizuri sana kabisa.
Sure, my man, no Tanzania.
Mimi Mtanzania basi. Haya.
Ah, salute Mr. Joseph. Sharp, sharp. Eh bana, ndio hivyo tunaenda ndani. Tumechelewa kidogo lakini najua party imeshaanza na tunakimbiza kama kawaida. Kwa hiyo ngoja tuone huko ndani inakuwaje. Au sio bwana? Tuko na Made in Tanzania. Yeah, KazikaziTV, Kazikazi nipo ndani ya nyumba. Hello, hello. Habari wakuu? Poa poa. Uko eh? Eh bana, kama unavyoona wabongo wale pale, umeona bwana, waangalie kidogo pale. KazikaziTV au sio? Poa poa. Hello. Tiketi yangu uchukui malipo? Kama unavyoona sherehe imepamba na watu tayari wako ndani kule wanaburudika. Kwa hiyo tunaenda kuona na mabango yetu kama unavyoona, leo tunazungumzia siku ya Kiswahili. Unaona bwana, ni event moja kati ya event kubwa. Kuna viongozi wetu hapa, kuna muasisi wetu huyu hapa, umeona bwana. Kiswahili ni lugha yetu na kila kitu kama unavyoona. Umeona bwana, ni view kali sana, sehemu ni nzuri sana. Kuna mzee wetu hapa, mzee Karume, umeona bwana, ni moja kati ya viongozi wa asisi. Kuna mzee wetu Mwinyi hapa, moja kati ya waasisi ambao wamefanya vitu vikubwa pia, umeona bwana. Kuna mzee wetu Mkapa, umeona bwana, moja kati ya waasisi, umeona bwana, amefanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo tunaenda, wacha tuende ndani tuone bwana, sababu hatujui mzee JK huyo ya tupo tunawakilisha, na hii ndio siku ambayo maandalizi ya kila kitu, na hiyo hayo ndio maelezo ambayo yapo ndani siku ya tukio. Umeona bwana, sherehe ndio inaanza. Hawa ndo sita bora, umeona bwana, kati ya viongozi wetu wa Tanzania, na tunawasalute kila siku kitu. Wa Tanzania ndo hawa, na ndo tunafanya sherehe yetu hapa. Kwa hiyo ngoja twende tukaone, tuangalie wakubwa. Kwa hiyo unaweza kupata view ya watu mbalimbali tofauti ambao wako hapo, na tuangalie na kuaje. Naona vinywaji huko watu wameshaanza kunywa na kila kitu, kwa hiyo ngoja tuone picha huko.
Grupu la pili, kundi la pili.
Nikubebe mgongoni,
Jamani, naomba tuweke vizuri.
Kama kudekeza nikutunze kama mboni, wakisha uniongeze ulivyofunza unyagoni. Oh baby, asadasi nikone wabamijo ululu femi. Oh baby, asacheza moyo wangu mwarobaini machungu ukiuziwa sana mara 70 huo mzungu sajaliwa kipenda jua majini kwenye ufungu bariniwa kumbate baridini kwenye tundu kama njiwa huyu wangu wa makuti usinije na kiberiti penzi likageuka chuki nyumba ikawa mwenyekiti ile sininge shetani
Hapa ilibidi tupate taa hapa.
Kama unaona inachukua mwanga.
nawe ikaja kukuchiti basi jilegeze nikubebe mgongoni
Mwanga eh? Yes.
Nimekutana na mzee wangu hapa. Mzee, habari bwana?
Nzuri tu.
Mzee nimemuona yeye ni mzee wa busara, umeona bwana, nikasema nimuite na tuweze kufanya naye kidogo interview ndogo. Bana mzee, kwa majina labda unaitwa nani na leo kuna nini kinaendelea hapa?
Mimi naitwa Profesa Katabaro Miti, ni kutoka Tanzania, na hapa tunasherehekea siku ya Kiswahili duniani 7/7.
Okay. 7/7. Okay.
Ambayo zamani ilikuwa ndio kianzisho cha TANU, Tanzania National African Congress.
Okay.
Kwa hiyo sasa ikawa siku ya wakulima, sasa imekuwa siku ya Kiswahili. Na tunashukuru sana.
Wow. Kwa hiyo ukisema kwamba before ilikuwa ni siku ya wakulima, sasa hivi imekuwa siku ya Kiswahili. Je, ina maana kwamba kulima hatulimi tena?
Tumekumbanisha vyote viwili.
Okay.
Okay?
Yeah.
Kwa sababu sisi ni nchi ya wakulima
Okay.
na wakulima ndio wanaongea Kiswahili.
Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumetambuliwa katika dunia kama hii ni lugha maalum na lugha muhimu sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Okay, kwa hiyo tunashukuru.
Nashukuru sana Profesa, majibu yako ni mazuri. Labda swali moja tu la kutaka kujua, labda tangu sherehe hii imefanyika, labda ni kitu gani kimekufurahisha? Ni mziki, ni mambo yaliyozungumzwa humo ndani, au ni kitu gani zaidi?
Mambo yaliyozungumzwa na nategemea yale yaliyozungumzwa taweza kuyaona kwenye mtandao kusudi watu waelewe nini imesemwa na nini imeongeleka. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Nashukuru sana mzee Miti. Profesa huyu bwana, katika maprofesa huyu ni profesa naye. Nashukuru sana mzee wangu, asante sana. Ya kama kawaida, leo ni siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo nimekutana na dada hapa, sijui anaitwa nani?
Naitwa Latifa Ramadhani.
Latifa Ramadhani. Latifa Ramadhani, leo ni siku ya Kiswahili duniani. Je, umejifunza nini na kuwepo wewe kwa kuwepo hapa umejifunza nini?
Kusema kweli nimejifunza kwamba tunaweza tukawa united na tukashirikiana katika nchi yoyote. Na nilichokipenda kwenye hii sehemu leo kwamba watu wametokea sehemu mbalimbali and we all came together and we are having fun. So ushirikiano anywhere it's possible. Yeah, iko na kitu kubwa nilichojifunza hapa leo.
Okay. Kwa hiyo unamwambia mtu ambaye hajafika leo, ambaye anatuangalia pale, unamwambia leo amekosa nini?
Amekosa mengi mengi, kuanzia chakula, fun, pia kuna watu waliinterviewiwa na umuhimu wa Kiswahili, kwa sababu kuna mambo nilikuwa sijui kama hii nini maadhimisho ya Kiswahili ni siku ambayo TANU ilianzishwa, ambayo ndio siku ambayo Kiswahili kilitambulika kwamba ni muhimu, I mean, ni lugha ya taifa.
Ya taifa.
So tumeelimika, tumefurahi, it's a fun day. So umekosa mengi yote ambaye hajaja.
Okay. Sawa, nashukuru sana Latifa. Kama unavyosikia Latifa amemaliza. Basi mheshimiwa, heshima yako kwanza.
Nzuri, habari ya wewe?
Safi bwana. Tunaona tu watu wamependeza, wamependeza kama nyie hivi, umeona bwana.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa najiuliza kuna nini leo hapa?
Leo ubalozi wa Tanzania Afrika Kusini umeadhimisha siku ya Kiswahili duniani ambayo rasmi ni tarehe 7 mwezi wa 7, na mwaka huu ni mwaka wa kwanza baada ya UNESCO, shirika la Umoja wa Mataifa, kuipitisha siku hii rasmi. Sasa sisi siku ya tarehe 7 tulifanya maandamano, leo tukasema tuje kwa lengo la kuitukuza Kiswahili kama lugha ya mawasiliano, lakini pia kama sehemu ya utamaduni.
Kweli kabisa.
Yeah.
Je, kwa mtu ambaye yuko hapa South Africa lakini hakuweza kuhudhuria. Je, unaweza ukaniambia labda amekosa nini au amekosa mazuri yapi?
Kwa raia wa Afrika Kusini atakuwa amekosa kitu kipya. Kwa raia wa Tanzania amemisi utamaduni ambao umeuzoea. Kwa hiyo kwa ombi langu kwa mwaka kesho aje aishi, kwa sababu sisi Kiswahili sio lugha tu, ni sehemu ya maisha yetu. Ni sehemu ambayo inamfanya kila mtu, ndio maana kuna mavazi ya Kiswahili, kuna chakula cha Kiswahili, kuna mambo ya Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili ni kitu kimtambuka.
Kweli kabisa.
Ya, lakini pia tunashukuru kwa hata kwa nyinyi ambao mmejitokeza, mtaendelea kuwa mabalozi wazuri kuelezea Kiswahili kina faida gani na watu wengine wavutike kuja kukiongea na kukiishi.
Kweli kabisa. Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, kama unavyosikia huyu ni kiongozi, kwa hiyo ameshaongea amemaliza yote. Sasa
Naomba majina wanasahau kujua, mimi naitwa Peter.
sijui nimuulize swali gani, lakini tuendelee kuanzia hapo. Majina labda kidogo.
Jina langu ni Peter Kibuda Shija, ni kaimu balozi wa Tanzania Afrika Kusini.
Mnasikia hapo niko na mheshimiwa hapa. Bwana mheshimiwa, nashukuru sana na nimefurahi, umeongea vizuri sana, nashukuru bwana, na umependeza vile vile.
Tuko pamoja. Asante. Asante, karibu.
Sawa sawa, nashukuru.
Kawaida wa Tanzania ndo sisi, na leo nimekutana na Mtanzania mwenzangu ndugu ambaye tulikutana naye muda kidogo, umeona bwana. Yeye anatokea hapa hapa Johannesburg, lakini upande wa Kempton Park. Bwana, labda mimi naweza nikawa nakufahamu, lakini watu wengine ambao wanatuangalia pale hawajui na hawajui kinachoendelea leo nini. Kwa hiyo naomba unitambulishe majina yako na nini kinaendelea leo.
Mimi kwa jina naitwa Shabani Mohamed Faki, ni mwenyekiti wa Kempton Park ambaye jumuiya iko pale Kempton Park. Kwa hiyo nawakilisha Kempton Park. Kwa hiyo tumekuja kwenye sherehe za kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani hapa Pretoria. Kwa hiyo watu wote tunapatikana hapa, balozi, viongozi wote wa jumuiya wote tunapatikana hapa Kempton Park.
Ah, bwana umetisha sana. Na labda kitu gani ambacho kimekufurahisha leo ni nini? Ni mziki, ni watu wamekuja, umekutana na watu wengi, umekutana na KazikaziTV na kila kitu, au imekuwaje yani?
Nimefurahi sana kwamba leo tunaadhimisha sikukuu ya Kiswahili au ni siku ya Kiswahili, na pia kama Mtanzania ambaye niko muda mrefu sana South Africa, kwa hiyo nimekuja kama kusupport siku yetu ya Kiswahili.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, big up sana na kutakia kila laheri. Basi tuendelee kukiendeleza hicho Kiswahili chetu, au sio bwana?
Kama kawaida.
Ya, pamoja sana bwana. Habari mpenzi Mtanzania, sisi ni Watanzania na leo nimekutana na Mtanzania mwenzangu hapa. Kwa majina naomba ajitambulishe na anafanya nini hapa leo na nini kinachoendelea. Labda kiongozi ungeniambia wewe unaitwa nani na nini kinachoendelea hapa.
Kwa jina naitwa Sebastian Epifania Miumbiwa, nimekuja katika maonyesho ya Kiswahili South Africa. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kudumisha Kiswahili South Africa kwa sababu kumesainiwa mkataba wa kufundisha Kiswahili South Africa. Kwa hiyo swala zima lilikuwepo hapa ni kufurahia na kusherehekea ule mkataba ambao utakaoanza kuanzia tarehe 7 mwaka 2022 kufundisha Kiswahili South Africa. Ndio maana watu tumejumuika hapa kwa ajili ya kusherehekea sikukuu hiyo.
Sawa sawa. Naona watu wamependeza, mmependeza, mmegonga masuti, yani safi kabisa. Labda ukiacha hiyo yote ni kusherekea, ni kitu gani labda ambacho wewe umejifunza ambacho mtu ambaye hajafika siku ya leo hapa na yuko South Africa amekosa? Labda ni nini hasa, au ni mazungumzo gani au ahadi zipi amezikosa ambaye yuko pale anatuangalia leo?
Nashukuru sana, kuna ahadi zimetolewa nyingi sana kuhusiana na Kiswahili South Africa. Kwanza kabisa watu wamekuwa na furaha kwa Kiswahili kwa sababu mwongeaji mzuri na fasaha wa Kiswahili ni Mtanzania. Kwanza kabisa sisi kama Watanzania kukubalika kuwa tunaweza kuongea Kiswahili fasaha na halisi kwa ajili ya kufundisha watu. Kwa hiyo furaha ilikuwa kuwepo, nimekutana na Watanzania wakiwa na furaha kwa sababu hii ilikuwa ni muda mrefu kama inakuwa na ugumu fulani hivi, lakini sasa hivi milango yote imeshafunguliwa, mashule yatafundishwa. Kwa hiyo nachotaka Watanzania wote wenye ujuzi wanaweza kujifundisha, wanaweza kufundisha Kiswahili, wanakaribishwa sana.
Nashukuru sana, majibu yako yalikuwa mazuri. Labda na kitu kingine labda ningependa nijue, kuna katika communities za Kitanzania, labda wewe unatokea kwenye community gani na wanashiriki vipi, labda ili kwa mtu ambaye hajui kama Watanzania tuna community zetu, umeona, inaweza ikamsaidia akaweza kujua na akaweza kujoin na sisi akajiunga.
Asante sana kwa swali lako zuri. Watanzania wengi wamekuwa wagumu sana kujiunga katika jumuiya hizi kwa kutokana na sababu zingine zisizoeleweka, lakini nawahamasisha Watanzania wajiunge katika jumuiya hii. Mimi ninatoka katika jumuiya ya TACOSA na ni mwenyekiti wa kamati kuu ya TACOSA. Kwa hiyo sasa basi, kwa Mtanzania yoyote yule ambaye atakuwa yuko tayari kujiunga katika TACOSA, yani Tanzania Living in South Africa, jumuiya ya Watanzania wanaishi South Africa, na nawaomba vijana mjiungeni, kuna faida nyingi. Kwanza kabisa kibiashara, kwanza kimatatizo, kiugonjwa, watu wanachangiwa, wanapata nafasi nyingi. Vile vile katika Kiswahili, ukijiunga katika jumuiya hii, hata kama ulikuwa na cheti, unaweza ukasaidiwa ukapata ile na fursa hata kwenda kutafsiri tu kwa Kiswahili, kuongea Kiswahili katika sehemu nyingine, aidha magerezani, aidha katika mahakama, sehemu yoyote ile, kwa sababu hii Kiswahili tayari kishaingia hapa. Kwa hiyo fungukeni macho, jiunge kwenye jumuiya kwanza. Jumuiya ndio itakayokupeleka katika taasisi husika ya Kiswahili. Asante sana.
Bana, kama unavyosikia ni mwenyekiti wa kamati kuu ya jumuiya ya TACOSA. Kwa hiyo Naona mimi nimepata fursa na nimepata faraja na nimepata busara nyingi kutoka kwa kiongozi hapa kaka Sebastian. Nashukuru sana bwana, nikuache, najua una mambo mengi.
Nashukuru sana, nashukuru sana, asante sana.
Nashukuru sana bwana kiongozi.
Na nimefurahi sana kukuona, karibu sana na kuongea na mimi.
Sawa sawa bwana. Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Okay, asante sana. Tanzania sisi ni Waswahili na nimekutana na Mswahili mwenzangu hapa. Namuona brother amependeza sana, ametulia mwenyewe, amekata vizuri, yani anawaka kabisa. Eh bwana brother, sijui labda nianze na majina yako, sijui unaitwa nani?
Bwana, kwa majina naitwa Boniface Roman Chef.
Okay. Leo kuna nini? What is happening here?
Okay, leo ni siku ya Kiswahili duniani, tunasherehekea siku yetu sisi kama Watanzania wanaoishi nchini South Africa, tumejumuika pamoja kusherehekea siku yetu. Binafsi mimi ni rubani, ni mwanafunzi wa kirubani nasoma huku na nimetokea Kilimanjaro, Tanzania. So tunajumuika hapa kama Watanzania walioko kusherehekea siku yetu.
Okay. Da, nimefurahi sana kukutana na Mtanzania mwenzetu ambaye ametoka Tanzania amekuja kuchukua elimu hapa ya rubani. Je, unaweza kidogo labda nitoka kwenye topic kidogo ukanivunjia how hard is it kwa wewe, yani kuna ugumu gani kwenye tasnia hiyo ambayo umeamua kuichukua?
Bwana, urubani, Mtanzania yoyote kwanza unaweza kusoma urubani. Ugumu upo, masomo ni magumu, pia ni expensive, namaanisha ni gharama sana kusomea urubani. Kwa hiyo ndio ugumu uliopo, lakini Mtanzania yoyote unaweza kusoma as long as unajitahidi kusoma. Masomo ni magumu, lakini unajitahidi kusoma, una pia pesa ipo, unaweza ukafanya urubani.
Ah, bwana jamaa kama unavyosikia ametisha sana. Kwa hiyo tunategemea kama mshahara unaweza ukawa kama kwenye range ya kiasi gani hivi? Yaani kwa haraka haraka.
Siwezi kusema sana, lakini ni unalipa vizuri, ni unalipa vizuri eh.
Wanalipa vizuri. Yaani jamaa atakuwa analipwa vizuri kiasi kwamba hawezi kusema, yani analipwa vizuri. Nashukuru sana bwana, big up sana.
Asante sana, asante sana.
Umetisha sana, hongera sana bwana.
Asante, asante.
Piga kitabu au sio?
Sawa.
Poa poa. Okay. Kama unavyoona sisi ni Watanzania na hizi ni bidhaa za Kitanzania zinazopatikana Tanzania. Kama unavyoona hizi kuna vitenge pale, kuna shanga, kuna viatu vizuri, umeona bwana. Hivi ni moja kati ya viatu ambavyo vinaishi sana hivi. Umeona bwana. Kwa hiyo kama unavyojionea hapa, umeona bwana. Kuna kanga hizi sijaziona na miaka mingi, leo ndo nimeziona hapa baada ya kuja hapa kwenye Swahili Day. Umeona bwana, kama unavyomuona hapa mama yetu, umeona bwana. Na hii ni baadhi ya vitabu ambavyo vinapatikana Tanzania. Kuna korosho hivi, hii ni kahawa yetu, umeona bwana. Majani ya chai yetu haya yanapatikana kule Tanzania, lakini hapa pia yanapatikana. Unaitwa nani mamangu?
Naitwa Mama Mtimkulu, lakini nimezaliwa Tanzania, nimekulia Tanzania.
Huyu ndo mama Mtimkuyu mwenyewe wa Kitanzania, Mswahili mwenyewe kabisa.
Kiswahili kabisa.
Je, siku ya leo unaizungumziaje? Na
Siku ya leo siku ya furaha sana, tumekutana wote Watanzania wengi ambao wako hapa South Africa, pia na wakuu wetu katika ubalozi walikuwepo, na siku ya Kiswahili na mambo mengi ya Kiswahili yameonyeshwa.
kweli kabisa.
Karibuni sana.
Asante. Kwa hiyo kama mtu hajafika kabisa yani hapa amekosa nini?
Hapa amekosa mengi, amekosa mengi, amekosa mafunzo kwa sababu walikuwa wanaonyesha maonyesho ya vifaa vyetu hapa vya Tanzania, wengine wameshatoa toa kabisa, na kule ndani kulikuwa kuna vyakula, kuna vinywaji na kujulishwa mambo ya biashara, mambo mengi tu wameonyesha huko nyumbani.
Ndio. Okay. Sawa, nashukuru sana. Huyu ndo mama Mtimkavu, Mswahili mwenyewe, au sio bwana?
Kabisa kabisa.
Basi tuko pamoja. Ngoja nizunguke zunguke kidogo. Haya. Haya. Kama unavyoona hapa nimeungo, umeona bwana, hii tunatumia kule nyumbani kwa kupetea mchele, mambo mengine, maharage na kila kitu.
Na hivi bidhaa zetu vya kitalii, vitabu vya kitalii hivi, yeah, kabisa unaweza kaenda
Sijaviona siku nyingi hivi vitu ndo naviona hapa. Vitabu vya kitalii, huu ndo utalii wa ndani pale nyumbani, unaona vitabu vinapatikana vya Tanzania.
sehemu zote mpaka Ngorongoro unapata.
Ehe. Kwa hiyo bwana, mlokopo huko Tanzania msione kwamba labda hatupati hivyo vitu, sisi tunavipata vipepeo hapa.
Vipepeo hapa, vipepeo likiwepo.
Umeona bwana, hivi ndo vipepeo vyetu vya kule, umeme ukikatika. Ehe, unaona vitabu vya Ngorongoro, kila kitu kiko hapa. Umeona kikapu hichi cha kuendea sokoni kama kawaida yani.
Kabisa Tanzania yote kama Tanzania.
Kama Tanzania. Hello, habari nzuri kabisa. Naona hapa kuna baadhi ya vyakula vya Kitanzania, mchele wetu ule. Wapi? Kyela wapi?
Huu mchele wa Mbeya, Kyela ndio.
Wa Mbeya eh? Safi kabisa. Dai bwana, moja kati ya michele ambayo ina harufu nzuri na ina testi za ajabu yani, za Kinyamwezi zile, sio kama hii michele ya hapa tunakula hapa South Africa. Hapa, umeona bwana. Kwa hiyo unaona kuna majani haya nini ni kahawa eh?
Kula mchele bila mboga. Kahawa.
Okay, sawa sawa. Kuna buni yenyewe umeona bwana.
Na hii buni yenyewe. Hii kahawa ndio inatokea hapa.
Okay. Ah, kahawa ndio inatokea hapa eh?
Hii ndo asili ya kahawa. Hii buni ndio inatengeneza hiyo kahawa Afrika. Kahawa yote unaona inatokea kwenye hii mbegu hii. Ndio.
Sasa ningejuaje? Naomba unitajie jina lako mamangu.
Mimi naitwa Tamasha Salum Kalianye.
Okay. Unaizungumziaje siku ya leo ya Kiswahili?
Kwa kweli imetufurahisha. Kilichotufurahisha zaidi ni Kiswahili kuenea, kukua zaidi. Kwa kweli tumefurahi, tumefarijika, Tumejisikia na sisi watu katika lugha yetu, very proud of it.
Kweli kabisa.
Yeah.
Na je, kama mtu hajaweza hakufika leo, je, unaweza kumwambia amekosa nini pale?
Amekosa mambo muhimu ya nyumbani. Amekosa mambo mengi ya muhimu kujua pia jinsi tunavyoambiwa lugha ya Kiswahili jinsi ilivyokuwa, na tutumie lugha nzuri kwa kuzidi kuelimisha watu na kutumia maneno sio ya mitaani, sio maneno ya kihuni. Kifupi, na leo ni fundisho, kwa kweli ni fundisho jipya. Tunasema Kiswahili kinakuwa, lakini kisikue katika kuharibu watoto wetu, kizazi chetu kipya.
Bana, nimejifunza kitu hapa kwa mama yangu. Nimejifunza kwamba buni ndio inatengeneza kahawa, na nimejifunza kwamba tukiwa mtaani kule tusitumie maneno ya Kiswahili vibaya, tutumie maneno yenye ufasaha zaidi. Kwa hiyo nashukuru sana mama yangu na nakutakia kazi njema.
Nashukuru pia.
Okay, sawa sawa. Ya, nikija hapa meza ya pili naona hapa kuna korosho nazo. Korosho ni moja kati ya vitu ambavyo vinatutambulisha sana wa Tanzania. Labda kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Clara, natokea Cape Town.
Yaani Clara ametoka Cape Town amekuja leo siku ya Kiswahili duniani.
Nimefika asubuhi hii.
Amefika?
Asubuhi hii.
Ongera, ongera sana, ongera sana Clara. Je, unaizungumziaje siku ya leo?
Nimefurahi kuona kwamba hatuko nyumbani, tuko nje, lakini tunajumuika pamoja na tunakumbuka tulikotoka. Ningependa kama safari ijayo ikitokea kitu kama hiki, South Africa ni kubwa, tujumuike kwa wingi, maana tuko wengi, sio tu watu wa Pretoria, Cape Town, Durban, Mpumalanga, wote tuwe pamoja, tukusanyike ili kuonyesha utamaduni wetu vizuri na culture yetu vizuri.
Kwa hiyo unataka kuniambia siku moja inaweza isitoshe?
Siku moja inatosha, ila habari ifike mapema ili tuwe jumuiko liwe kubwa zaidi ya leo.
Okay,
Toka asubuhi mpaka jioni.
nimejaribu kumuelewa dada Clara, lakini kwa mimi mapendekezo yangu kule viongozi wangeongeza hata visiku viwili labda ili tuweze kupata muda mzuri zaidi. Sabasaba iwe sabasaba kweli.
Ni kweli hapo umenena. Hapo umenena.
Sawa sawa. Je, kwa mtu ambaye yuko Cape Town hakupata information au alipata information akapuuzia, unamwambia amekosa nini leo?
Amekosa mambo mengi kwa sababu unajua leo jumuiko hili la leo na wale wachache waliofika, kuna ile sifa fulani tumejisikia kujielezea, kwa sababu mtu anakuuliza hiki, unajielezea na unaona kuna ile matamanio ya kutaka kujua zaidi. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilisikia by chance. Kwa hiyo kuna kama mpangilio unakuwa mzuri na watu wakafahamishwa on time, tujumuike kwa pamoja na tusherekee pamoja.
Naona dada Clara amemaliza kila kitu. Nashukuru sana. Ngoja tutaonana, najua bado kuna mziki kidogo wa Kitanzania.
Kwa wale walioko Cape Town au walioko sehemu yoyote hapa South Africa, namba zangu ni 0732264405. Ukitaka hizi korosho tuwasiliane.
Kwa niaba ya kameramani naomba urudie tena namba vizuri.
0732264405. Ukitaka korosho hizi tuwasiliane.
Sawa bwana. Naomba nipate picha nzuri ya korosho hapa kwa dada yetu amejiongeza. Sawa sawa. Narudi hapa upande wa pili, naona vitu ambavyo nilikuwa namumunya sana kipindi hicho nikiwa shule. Nimeona ubuyu hapa. Bana, ubuyu ni moja kati ya vitu ambavyo tunatumia sana tukiwa huko shule za primary. Umeona bwana, tunamumunya sana. Huu ubuyu inakuwaje? Huu unatoka wapi? Hapa hapa South Africa au umetoka nyumbani?
Dagaa zinatoka Zanzibar, ubuyu unatoka Zanzibar, kashata zinatoka Zanzibar, madira haya pia yanatoka Zanzibar.
Mashallah, naona vitu vyote hapa vimetoka kipwani pwani tu.
Ndiyo.
Sawa sawa. Na je, kwa mfano labda kwa haraka haraka kama ubuyu unaenda kwa kiasi gani?
Ubuyu huu ni rand 40, dagaa hizi rand 50, kipaketi cha kashata hiki rand 100.
Okay. Bwana wadau, msione kwamba labda vitu havipatikani, vitu vinapatikana hapa hapa South Africa. Ndo kama hivyo madada zetu wapo wanajishughulisha, wanaleta vitu hapa ndani. Kwa hiyo tunaweza tukawa vile vile machua na tukawa vile vile strong, tukatumia vitu natural kama dagaa kama hizi ni dagaa fulani ambazo hazina mchanga, ziko clean kabisa. Mimi na bet kwa hizi, yani nilikuwa natafuna sana hizi kipindi hicho.
Unatafuna tu kama njugu hata hizi, sio lazima uzipike.
Kweli kabisa, kweli kabisa. Haya, nashukuru bwana. Basi ngoja tutembee tembee huko.
Asante.
Tutakutana kwenye muziki wa dance.
Asante.
Kama kawaida leo ni sherehe ya Waswahili na leo nimekutana na Mswahili mwenyewe hapa. Kwa majina anaitwa nani mama?
Mimi kwa jina naitwa Lucy Mlomi au Lucy Sawe.
Bwana, nimekutana na Lucy leo. Nini kinachoendelea leo?
Leo ni siku ya kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani.
Na Tanzania tumepewa siku pekee kwa sababu Kiswahili ndio asili yetu.
Je, kwa mtu ambaye hajafika leo hapa amekosa nini?
Yaani amekosa mambo mazuri, amekosa kujua kwamba nini chimbuko la Kiswahili, amekosa kujua kwamba tukisambaze vipi Kiswahili chetu, nini matamshi mazuri, nini faida za Kiswahili kwa ujumla.
Okay, nashukuru sana dada Lucy, Mungu akuzidishie. Wacha tusikie maoni ya watu wengine.
Aya, asante sana Amina. Mimi natokea Cape Town, ni kiongozi wa ustawi wa jamii kwenye chama cha TAKI, Tanzania Association in Cape Town.
Okay, sawa. Hongera sana kwa kusafiri. Haya, sawa sawa. Ya, kama kawaida leo ni siku ya Kiswahili na nimekutana na Waswahili. Lakini Waswahili hao wamekaa kama Wanyamwezi vile yani, au sio? Eh bana, kuna nini? Labda ungeanza kwa majina yako.
Naitwa Desmond Magwiza, ni mkazi wa Dar es Salaam. Sema nipo hapa South Africa, eneo linaitwa Midrand.
Okay, da umetisha sana. Kwa majina unaitwa nani dada?
Elizabeth Bosco,
Okay, na wewe ni mkazi wa?
Dar es Salaam.
Kwa na wewe umekuja kwenye Kiswahili Day tu.
Yeah, nimekuja Kiswahili Day. Ni mwanafunzi this side.
Okay. Eh bana, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Altevin Mapunda. Nipo Superior Pilot Services. Na yeah, hiyo ambayo ipo Midrand. Yeah.
Bwana, hapa nimekutana na Watanzania, lakini Watanzania hawa ni vijana alafu ni wasomi. Umeona bwana. Je, katika siku ya leo mnaona kuna kitu gani ambacho mmejifunza na unaona ni kitu gani ambacho kimepungua? Labda nianze na dada.
Kitu nilichojifunza ni kwamba Kiswahili ni lugha ambayo inakuwa. So nahisi like 3 years to come baadaye, sijui, nahisi labda tutakuwa tuna uwezo wa kuongea Kiswahili Afrika nzima. Na kilichopungua, sidhani kama kuna kitu kilichopungua kwa sababu actually tumekula chakula cha nyumbani, so that was the
Kama unavyomsikia dada anasema amekula chakula cha nyumbani ameshiba vizuri. Nimefurahi hata mimi, uongozi umefanya vizuri. Kiongozi hapa unaniambiaje mapungufu na labda kitu gani ambacho kiongezwe next time?
Kwa leo kwa kweli kila kitu ambacho tuli expect kukikuta tumekikuta. Kama ni hotuba kutoka kwa watu mbalimbali ambao wenye ujuzi mbalimbali kuhusu Kiswahili tumeupata, na pia tumejifunza pia kwamba Kiswahili kinakuwa na baada ya miaka kadhaa inawezekana Afrika nzima ikawa inaweza kuongea Kiswahili. Kilichopungua sidhani kama kuna kitu kimepungua, lakini ambacho labda kingeongezeka ni watu. Kwa hiyo Watanzania wote ambao wako upande huu Afrika Kusini wao wanakuja katika hizi events kwa sababu kwanza ni njia nzuri ya kujuana na watu na njia nzuri ya ku socialize na fellow Tanzanians ambao wako
Ah, bana ametisha sana. Ametisha sana. Hebu tumsikize na brother hapa. Na wewe kwa upande wako unaonaje?
Kwa leo, kwa cha kwanza nimefurahi, nimekutana na watu aina mbalimbali, nimejumuika na marubani wengine. Kwa kweli yani ni furaha kwa sababu nakutana na watu wenye passion ambayo nilikuwa nayo. Na kwa pungufu kweli sijaona pungufu, labda sijakaa kufikiria pungufu yoyote, but kwa mimi besides today nimeenjoy sana, nimefurahi kwa hii guest invitation ambayo ametupa embassy kwa Tanzania hapa South Africa. Nimefurahi sana, nimekutana na watu wengi sana, nimefurahi kwa kweli.
Okay. Bwana, kama unavyosikia hawa jamaa wamefurahi sana. Umeona bwana. Labda niwaulize tu swali la kizushi, katika furaha zenu hizo, je, mmekunywa kidogo?
Yeah, kidogo yeah, tumekunywa.
kidogo sasa.
Tumekunywa.
Mimi nasemea maji, si maji tumekunywa mengi au umekunywa kidogo maji?
Vizuri tu. Mimi nimekuja kidogo.
Basi inabidi tuongeze maji. Kwa hiyo ndo kama hivyo bwana, KazikaziTV tuko hapo na tunasababisha. Kama unavyosikia wameongea, wamemaliza kila kitu. Kwa hiyo hem tuone wadau wengine watasemaje, au sio? Salute sana bwana, mmetisha, au sio? Big up sana. Poa poa. Au sio? Yeah. Kama kawaida, kama kawas, kama dawas, leo ni siku ya Waswahili na nimekutana na mmoja kati ya Waswahili ambao wanapatikana hapa South Africa. Dada, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Rabia Mwakasaka, ni Mswahili haswa kutoka kusini kule Mbeya.
E bana, kama unavyomsikia huyu ndo dada Rabia, basi Rabia mwenyewe ndo huyu mwenyewe mwenyewe yani, au sio bwana? Dada Rabia, leo kuna nini? Naona watu wengi alafu wamevaa mabendera ya Kitanzania, wamependeza kama nyie mmependeza. Nini kinaendelea leo?
Leo ni siku yetu, ni siku ya Kiswahili. Tumefurahi, tumejumuika pamoja, tumekula pamoja, viongozi wetu walikuwa hapa. Kwa kweli siku ilikuwa nzuri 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 sana.
Je, kwa mtu ambaye yuko hapa South Africa lakini ameshindwa kufika kwenye sherehe hii, unaweza ukamwambia amekosa nini au amepoteza nini?
Kwa kweli amekosa mengi, tumejifunza vingi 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 kuhusiana na lugha yetu ya Kiswahili.
Lakini kama hujafanikiwa kufika kwa siku ya leo, hamna neno. Next year tutakuwa na vitu vizuri zaidi ya hapa.
Ya, nashukuru sana dada Rabia, umetisha sana. Interview nzuri, fupi, safi. Na unaweza ukaendelea. Unaenda kunywa kidogo?
Hapana, hapana.
Ah, maji.
Hapa hamna komoni bwana.
Na mmoja kati ya wadau hapa, bwana kiongozi, sijui unaitwa nani kwa majina?
Kwa majina mheshimiwa naitwa Swedi Ramadhani Swedi, mwenyekiti wa Watanzania Pretoria.
Bwana huyu ndo Swedi mwenyewe, sio wa fake. Yaani huyu anachokuambia Swedi ndo Swedi huyu.
Sio fake. Thank you.
Bwana Swedi, leo nini kinachoendelea leo hapa?
Leo bwana mtangazaji, kinachoendelea ni kwamba tulialikwa kwenye mkutano wa hususan swala la Kiswahili, kukisambaza Kiswahili, kukieneza Kiswahili, na tumefurahi sana, tumehudhuria katika events hii na kwa kweli tumefarijika vya kutosha na tumeelewa nini maana ya Kiswahili na tutasaidiana kueneza Kiswahili nchini South Africa tunapoishi na sehemu zingine zozote za nje ya Tanzania na bara la Afrika. Yes.
Sasa kwa mkazi labda wa hapa Pretoria na leo hii sherehe imefanyika hapa Pretoria na hakuweza kufika. Je, unamwambia amekosa nini leo?
Kwa kweli kwanza nasikitika kidogo kutokana hilo jambo limenikera kidogo kwa upande wangu, kwa upande especially watu wa Pretoria. Mimi natokea Pretoria, lakini watu wa Joburg, yani wa sehemu za mbali wamefika kwa wingi kulikoni mpaka Cape Town, lakini watu wa Pretoria wenyewe kwa kweli wametuaibisha kidogo kwa sababu hawakuhudhuria kwa wingi, lakini na imani nitaenda kuwapa risala hii na nitawaeleza next time kitu kama hichi kikitokea, kwa kweli wasifanye mzaa, wawe na mwitikio wa kweli.
Mpaka Cape Town. Wawe na mwitikio.
Yaani Pretoria kwa kweli, kwa sababu tuna bahati tunaishi hapa na mikutano inafanyika hapa, lakini kwa kweli mahudhurio ya watu wa Pretoria ni hafifu, jambo ambalo linasikitisha, lakini nitalifanyia kazi kikamilifu.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, nashukuru sana, mimi ndo Kazikazi na nimekutana na brother hapa, mmoja kati ya wenyekiti, na amezungumza vizuri, amewapa watu wa Pretoria alert kwamba wawe wako active kwenye masuala ambayo yanahusiana na utaifa zaidi. Kwa hiyo nashukuru sana kiongozi, hii itafika, watakusikia na imani watatokea.
Asante sana. Asante.
Ya, labda una kitu kingine cha kuongezea?
Nadhani nimemaliza kwa kweli mheshimiwa. Nimemaliza mheshimiwa mtangazaji, nashukuru kwa kukutana na nyinyi na kwa kunifanyia interview, nimefarijika vya kutosha na naomba Mwenyezi Mungu next time itakapotokea tukutane tena na tena.
Sawa sawa. Sawa. Tukutane tena na tena. Nashukuru sana bwana. Haya, ubarikiwe sana bwana.
Asanteni. Asante.
Okay, sharp. Sharp. Ya Kiswahili Day. Leo nimekutana na brother hapa, amepiga t-shirt moja ya red, alafu chini amekula sneaker red. Amependeza sana, amepiga cutting nzuri, amependeza. Yaani kiukweli leo watu wote ambao nakutana nao wamependeza. Brother, sijui unaitwa nani?
Naitwa Dismas.
Dismas, unapatikana wapi na leo kuna nini hapa?
Dismas, mimi napatikana Midrand, mi rubani. Hapa kuna event ya Kiswahili Day ambayo ilikuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa Julai, lakini leo tumeunganika Watanzania wote kuja hapo kushirikiana pamoja.
Ya, bwana, kama mtu amekosa kwenye event ya leo, ni nini ambacho amekosa zaidi?
Amekosa kujua utamaduni wa Tanzania, kabila tofauti, vyakula vya Kitanzania, nyimbo za Kitanzania, kama hivyo.
Bwana, umetisha sana ndugu yangu. Je, umekunywa kidogo?
Amna, kawaida tu.
Hata maji hujanywa?
Maji ni kunywa, juisi nini?
Bwana, umetisha sana. Kama kawaida, kama dawas, kama kawas, leo nimekutana na dada hapa. Dada, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Frida Msuya, Frida Johnson Msuya.
Nimekutana na Frida Johnson Msuya. Hawa Msuya bwana wako vizuri. Ya, Msuya leo naona mmependeza, macheni makubwa makubwa na nini, yani kuna nini hapa?
Leo tuko katika Kiswahili, party ya Kiswahili ili watu waweze kujifunza Kiswahili mataifa mbalimbali kama vile South Africa. Hata sisi Channel Africa pia tunafundisha watu kuongea Kiswahili. Kwa hiyo kitu kilicholeta hapa ni kujua zaidi kuhusu Kiswahili na kujua jinsi ya kuwafundisha watu kuongea Kiswahili.
Wow. Kwa hiyo je, mtu ambaye anatuangalia pale hakuweza kufika hapa kwenye sherehe yetu, amekosa nini unaweza kumwambia?
Naweza kusema kwamba amekosa mambo mengi. Maana tumejifunza mambo mengi Kiswahili, tumeona watu kutoka nchi mbalimbali wanatamani sana kujua Kiswahili, na mapiloti wetu naona wanacheza huko wanatamani kujua Kiswahili. Wamekosa kitu muhimu sana.
Kweli kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo labda katika mtazamo wako nini kimepungua au nini next time kiongezeke?
Kipindi next time tunataka DJ awe yuko perfect.
Tunataka miziki yetu ya kinyumbani na miziki ya Zilipendwa. Zilipendwa zilikuwa ni miziki mizuri kwa sababu ina methali. Methali ni muhimu sana katika Kiswahili. Tunatakiwa tujue methali nyingi sana. Kwa hiyo kipindi kingine hatutaki tu watu kusoma makaratasi, tunataka watu kweli wanaojua Kiswahili waweze kutueleza sisi, kutupa sisi methali za Kiswahili, tuweze kujua deep Kiswahili. Nasikia wanasema kwamba Kiswahili kinatoka kutoka Arabu. Ni kweli, lakini nadhani tumechanganyika Arabu na French. Nadhani kitu kama hicho. Ndio hivyo, tunataka muziki zaidi na watu washerehekee zaidi.
Kama unavyosikia dada Msuya anakwambia kila kitu kiko perfect, ila tu kwenye mambo ya DJ kidogo na nini, hivyo vitu ni mambo ya protocol, atarekebisha huko. Kwa hiyo nashukuru sana dada Msuya, na mimi nikutakia safari njema. Sasa hii cheni sijui utaniachia au itakuwaje au utaniazima, lakini nakutakia safari njema.
Ukitaka nitakuazima, lakini siwezi kukupa, nitakuazima.
Ataniazima nipigie nayo picha. Haya, nashukuru sana.
Hamna shida, siku njema.
Asante. Kama kawaida, kama dawa leo nimekutana na dada hapa. Dada unaitwa nani?
Naitwa Rita.
Rita, unapatikana wapi na hapa leo kuna nini?
Tuko hapa tunaadhimisha sikukuu ya Kiswahili duniani ambayo imefanyika leo tarehe 8 kwa watu wa South Africa, ndo tumerepresent leo. Ninapatikana Cape Town, ndo nakoishi.
Oh, Rita amesafiri, ametoka Cape Town, amekuja hapa kwa ajili ya siku ya leo tu. Ni kitu kimoja kizuri sana na imani wa Tanzania au yoyote ambaye anatuangalia hapo anaweza kujifunza kitu. Rita, kwa mtu ambaye amesikia hizi habari za leo kuna nini na kila kitu lakini hakuweza kuhudhuria, amekosa nini?
Amekosa mambo mengi kwa sababu event yenyewe ilikuwa nzuri, tumefurahia, tumekutana na watu tofauti, tumekutana na South Africa, tumekutana na watu wengine pia kutoka nchi mbalimbali ambao pia wana interest pia ya kuintroduce Kiswahili katika nchi zao. So yani ningependa kwa event inayofuata, yani watu wangejumuika wengi, yani watu wangefurahi. Na kwa mtazamo wangu, kwa jinsi ninavyoona, yani Kiswahili kinakuwa kwa spidi kubwa sana. Na spidi tulianza nayo na mwaka huu tumeadhimisha kwa mara ya kwanza, ina maana kwamba yani taarifa zinasambaa kila mahali. Kwa hiyo ina maana kuanzia sasa hivi mpaka next year yatakuwa mambo ni mazuri.
Kama unavyosikia Rita ameongea vitu vingi vizuri. Je, Rita, kwa mtazamo wako na kwa hafla, kwa sababu najua umeona vitu vingi na umejifunza vitu vingi, kitu gani hasa ambacho umejifunza zaidi ambacho mtu mwingine ukimwambia ambaye yani ukizungumzia mtu aliyokuwa nyumbani anaweza akajifunza kitu?
Kwa kweli hapo sijui nisemeje, lakini yani ningeshauri mimi kwa ushauri wangu, yani kwa habari zikiwa zinatoka kwamba kuna nani shughuli kama hizi, mimi ningependa watu wajitokeze, ingekuwa ni vizuri, kwa sababu pia katika ile kumingo na watu, kujuana na watu tofauti, pia tuna pia network na watu tofauti. Kwa hiyo pia inasaidia na ina impact watu pia kukutana na watu, kwa sababu pia katika maisha tunaishi sasa hivi, yani huwezi kuwa mwenyewe mwenyewe. Kwenye event kama hizi pia zinafanya tunakutana. Kwa hiyo na watu tuko tuna profession tofauti. Kwa hiyo unapokutana na mtu pia mnakuwa mna exchange ideas. Alafu mtu pia anakuambia kwamba anafanya kitu gani na pia unamwambia kwamba wewe unafanya kitu gani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi pia kupata contact kutoka kwa watu ambao ulikuwa huwajui. Kwa hiyo kwa watu ambao walikuwa nyumbani naweza nikasema wamemisi. Wamemisi vitu vingi, sio kidogo.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Na tukija kwenye upande mwingine, labda kutokana na wewe hili tukio limefanyika leo, lakini labda kuna nini ambacho umeona kimemisi?
Kilichomisi hapa, ningependa kwa mfano tukio lingine likitokea kama hili, ingekuwa vizuri Watanzania wakajitokeza kwa wingi, waka showcase product zao zaidi kwenye matukio kama haya, ili tuweze kujitangaza zaidi kwenye matukio kama haya. Yeah.
Ya, Rita amemaliza kila kitu, ni anaonekana ni msichana ambaye anajielewa sana na anajua anachokisema. Kwa hiyo nahisi sina cha kumuongezea, ila tunachomwambia asante sana. Okay, sawa. Ila kama dawa nimekutana dada hapa, labda nimuulize kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Jeni Mremi, natoka Kempton Park kwa Tanzania, natoka Temeke, Dar es Salaam.
Bwana, nimekutana na mtoto wa TMK Temeke pale, umeona bwana. Kwa majina anaitwa Jeni yeye mwenyewe, au sio bwana? Jeni, kuna nini leo? Mbona mmependeza makanga kanga mengi, naona watu wanavutia, wananukia, yani nini shida hapa?
Yaani sijui niseme nini kwa kweli, kwa leo nina furaha sana, furaha iliyopita kifani, kwa sababu leo tumeonyesha Utanzania, tumeonyesha lugha yetu kwamba lugha yetu inathaminika kwa sasa hivi, lugha yetu ya Kiswahili.
Unajua zamani tulikuwa tunaionea aibu lugha yetu kwamba hatujui Kiingereza, tulikuwa tunachekwa especially na wenzetu wa nchi za jirani ambao kidogo walikuwa wametawaliwa na Waingereza, ambao kidogo wameenda shule kwa lugha zao za Kiingereza. Walikuwa wanatuona kwamba sisi kwa sababu hatuwezi kuongea Kiingereza ina maana kwamba sisi hatujaenda shule. Lakini tunataka tu kuwakumbusha kwamba hata sisi tumeenda shule, na lugha ya Kiswahili sasa hivi ni lugha ambayo inakuwa kwa kasi sana. Ni lugha ambayo inatambulika kimataifa. Yaani nimeangalia kimtandao, lugha ya Kiswahili imeenda mbele sana sasa hivi. Wazungu wote nchi mbalimbali wanaiongea sana lugha yetu ya Kiswahili. Kwa hiyo niko proud sana, yani nina amani sana kwamba at least lugha yetu imepanuka sana, na hapa tupo katika kusherekea kuitangaza lugha yetu ya Kiswahili ili ivuke mipaka na mipaka na kufika mbali zaidi na iwe katika lugha bora katika ulimwengu wetu.
Dada Jeni amemaliza yote. Sasa sijui nimuulize swali gani lingine la kizushi hapa. Dada Jeni, umekunywa kidogo?
Nimetandika vyuma rafiki yangu, si mchezo. Maanake hapa yani tumekuwa spoiled. Hata niongee lugha zile za kwetu, lugha za kigeni, ni kwamba tumekuwa spoiled. Yani nchi yetu sisi imejali watu wake, imetujali kwa kweli. Hapa tumepiga vitu sio mchezo, Serengeti Lager, Kilimanjaro, vyote Serengeti Lights. Hapa yani na mziki wetu sisi tunacheza mziki wa nyumbani. Kwa hiyo tuko nyumbani kwa sasa kwa kweli.
Sawa sawa. Kama unavyomsikia Dada Jeni amefunguka, amekwambia how fun jinsi gani ameenjoy kwa siku ya leo. Kwa hiyo mmekosa vitu vingi sana. Nashukuru sana dada Jeni, naomba tukacheze taarabu kidogo.
Nashukuru tunaenda kucheza mduara.
Kempton Park.
Niambie kiongozi, mambo anasemaje? Naona shavu dogo ndugu yangu.
Kama kawaida. Hamna, tunajaribu tu.
Usifanye hivyo bwana.
Na basi hata picha moja.
Kweli eh? Nikasema Masai ametoka wapi?
Na mimi niuze sura bwana.
Hapo hapo hamna noma. Unajichanganya changanya.
Habari kaya hapa.
Kamata poa. Sio iko vizuri.
Safi. Ni mradi mimi nionekane nipo basi safi.
Basi, unajua tena.
Tupo bwana.